Kwa majina naitwa Peter Felix Mbundu, diwani wa kata ya Buhama kisiwani Kome. Kimsingi kwa siku ya leo tumekuja hapa na wananchi wa Kome na ng'ambo ya pili ambayo ni Nyakaliro kuja kuona feri ambayo inatengenezwa ya kivuko cha Nyakaliro Kome ambayo ni MV Kome 3. Kimsingi tumejionea na leo ambayo tunaweza tukaudhibitishia umma kwamba kweli rais wetu yuko kazini na kazi tumeiona kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge wetu. Na mimi mmojawapo mheshimiwa diwani, kwa zamana tulionayo ya kuwakilisha wananchi halmashauri ya Buchosa, tumeiona feri iko 90% na kazi inaendelea kwa kasi sana, na hadi ni kufikia mwezi wa kwanza feri imekamilika. Huenda kufikia hiyo mwezi wa kwanza feri itaanza kufanya kazi zake kati ya Nyakaliro na Kome. Shukrani zetu kwa serikali ni kuendelea kusukuma hiki kivuko ili kikamilike kwa muda ambao unatakiwa, ili kutoa hadha, kwa sababu changamoto iliyopo ni kubwa sana. Kome kwa sasa hivi feri iliyopo ni ndogo, kuna magari na abiria wanaosafiri kwa wingi. Sasa ikikamilika feri, tunaamini kwamba mzunguko wa biashara Kome utaongezeka, ukizingatia Kome sisi tunalima mazao kwa wingi, tunafuga na uvuvi kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo ni imani yetu kubwa kwamba wananchi au wakazi wa Kome kwa ujumla kipato chao kinaenda kuongezeka kwa sababu mzunguko wa biashara utakuwa mkubwa sana.
Asante sana. Kwanza namshukuru Mungu. Naitwa Jennifer Asheri, natoka Ntama Kome, Ntama. Nashukuru sana siku ya leo ya tarehe 5. Sikutegemea kwamba naweza nikaona feri kama hii. Tumeteseka miaka mingi. Kwanza niingie Kome hapa nilikuwa binti mpaka nimezeekea hapa. Lakini ni mateso feri hiyo. Lakini kwa siku ya leo nilikuwa nadhania masiara. Nimeona na macho. Ninashukuru Mheshimiwa Eric Shigongo na Samia kwa pamoja. Mungu awabariki na awape siku nyingi. Kwa sababu hii feri ikiingia, kwa kweli hata sisi biashara tulikuwa tunapata shida. Hata watu hawaji magari zao kwa ajili ya changamoto ya feri. Lakini feri ikiisha hii, najua tunatoboa. Asante sana.
Kwa majina naitwa Enos Membe Nzali, mwenyekiti mteule kijiji cha Kabaganga. Kwanza mimi nafurahijika sana kwa ujio huu, lakini bado kwa ziara hii. Kwa kweli Mheshimiwa Shigongo anapiga kazi. Mimi tu nipende kuwashukuru viongozi waliotukumbuka kwamba kuja kujiridhisha na sisi, kwa sababu imekuwa ni changamoto. Wanasema tu, wanasema tu, lakini mimi mwenyewe mwenyekiti mteule Kabaganga nimeridhika na kazi inayochapwa na Mheshimiwa Shigongo pamoja na Samia. Kwa hiyo kwa maana hiyo tuwe tuna ushirikiano, tuombe tu kwamba kwa muda tulioambiwa tunaona kama vile tumechelewa. Angalau wajitahidi hata mwezi wa kwanza au wa 12 mwishoni kivuko hiki tufanye tufikie wana Kabaganga pia na wanakome kwa ujumla. Kwa maana hiyo mimi nishukuru tu kwa nafasi hii tuliyokuja kushuhudia viongozi wote pamoja na wajumbe wote tuliotoka sehemu mbalimbali. Nishukuru sana kwa hili. Asanteni sana.
Ninaitwa Isakwisa Samueli, ni msimamizi wa miradi katika kampuni ya Songoro Marine. Hapa tupo kwenye kivuko cha Nyakaliro Kome ama MV Kome 3 ambalo jalai kwa sasa, na kivuko hiki kitakuwa na uwezo wa kubeba abiria 800 au 400 wa kukaa, 400 wa kusimama. Kitaweza kubeba magari madogo 24, kwa ujumla wake kitabeba tani 170. Na kivuko hiki mpaka sasa tumeshakamilisha sehemu kubwa ya kazi kama mnavyoona. Ile superstructure imeshakamilika, muonekano wa chombo tayari, na sasa tunaelekea kufunga mashine zake, na bado kama 10% hivi ambao tunatumaini mwezi wa kwanza wa pili hapo tutaenda kuikamilisha. Sawa. Napenda kuambia wananchi wa Kome kwamba wajiandae kwa fursa za uchumi ambazo kutokea kwa kivuko kinavyoenda kwenda pale, maana kina ukubwa mkubwa kidogo zaidi, sio kidogo sana, zaidi ya kile kilichopo, sababu kinabeba tani 170. Kile kinabeba gari 5, 6, hiki kinabeba gari 24. Kwa hiyo ni zaidi ya mara 4 kilichopo. Kwa wajiandae kwa ukuaji mkubwa wa kiuchumi unaenda kutokea, na kwenye usalama wa chombo chetu na uhakika wa 100% kwamba kitakuwa na usalama wa hali ya juu. Kwa wajiandae sana kwa maendeleo yanayoenda kutokea mbele yao.
Kwa majina naitwa Shabani Musa Gwababa kutoka kijiji cha Nyakaliro. Ninashukuru sana katika ziara hii ambayo imenifanya nipate faraja, kwa sababu nimeona kitu ambacho sasa Serikali ya Chama cha Mapinduzi inatekeleza majukumu yake kwa ufasaha jinsi inavyotakiwa, kwani yale mazoea ya kwamba mpaka papatikane ajali ndio kivuko kipatikane, sasa hiyo haipo ajali ya design hiyo. Serikali imetekeleza kabla ya tukio kubwa kutokea la ajali katika jamii, basi serikali imetekeleza kutekeleza jukumu lake. Hiyo basi, na pia nitoe shukrani za mbunge wetu ambaye sasa ni msimamizi na mtetezi katika jamii maeneo yale, amesikiliza kilio cha wananchi wake maeneo ya Buchosa, kutuletea kivuko cha jamii kusimamia na mpaka kupatikana kivuko cha hali ya juu kama hiki. Sikuweza kuelewa kwa sababu mimi siamini macho yangu, ila leo nimejiridhisha mwenyewe. Nashukuru sana kwa hili jambo ambalo limetokea, liendelee. Tunaomba sasa viongozi waweze kusimamia kwa muda mwafaka, liweze kuenda kwa kasi ili kiweze kuruhusu kuingia katika maeneo yake husika. Asanteni kwa ujio huu wa feri iliyo ya hali ya juu na ubora wake sana. Asante sana.
Kwa jina naitwa Jonas Matane Mgabuzi, mwenyekiti wa kata ya CCM kata ya Nyakasasa. Kwanza napenda kutoa shukurani za dhati kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wetu Eric Shigongo. Hatukukosea Buchosa. Naomba tena Buchosa tusikosee 2025 ili tuweze kuona kazi nzuri zaidi kama ilivyotengenezwa kama hivi feri sasa hivi. Nafikiri sasa inakwenda kuwa mwarobaini wa Kome pamoja na vijiji vyote jirani. Tunapata mwarobaini vita kukamilika. Na naomba basi mafundi wajitahidi kwa uwezo wao wote, waliofika Januari hivi basi mambo yamekamilika, kivuko kiweze kufanya kazi cha Kome. Nashukuru sana kwa hayo yote ndugu zangu. CCM oyee!
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.